بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، Tunaendelea na darsa yetu ya asira kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirat Sayyid al-Mursalin cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala. Amma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ama mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fa innahu lamma balaghahu anna Hawazin wa Thaqifa, hakika yeye wakati zilipomfikia habari kwamba watu wa kabila la Hawazin na kabila la Thaqif yastaiduna liharbihi, wanajiandaa kwa ajili ya kumpiga vita yeye. Ajmaa ra'yahu ala almasiri ilayhim, akaazimia rai yake, akaikusanya rai yake juu ya kwenda kwao. Akawa ameka azma Mtume swalla salam kuwafuata wao huko huko, baada ya kusikia kwamba hawa watu makabila mawili wanajiandaa kwa ajili ya kuwapiga Waislamu. Wa kharaja ma'ahu 12,000 ghazi, wakatoka pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wapiganaji 12,000. Wakatoka pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wapiganaji 12,000. Minhum, katika hao 12,000, alfani min ahli Makka, watu 2,000 kutoka katika watu wa Makka. Minhum, katika hao watu 12,000, alfani min ahli Makka, ni 2,000 katika watu wa Makka. Katika wale watu wa Makka walipatikana watu 2,000. Walbaqun hum alladhina atau ma'ahu min almadina, na waliobakia ni wale ambao walikuja pamoja naye kutoka Madina. Walbaqun, na waliobakia, hum alladhina atau ma'ahu min almadina, ni wale ambao wamekuja pamoja na yeye kutoka Madina. Wa kharaja ahlu makkah rukbanan wa mushatan hatta an-nisa'i, tunaweza kusema hatta an-nisa'u ifanya na harfu ya jar hukumu. Wakatoka watu wa Makka hali ya kuwa ni wenye kupanda na hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa miguu, yani baadhi yao wamepanda juu ya wanyama, wengine wanatembea kwa miguu, mpaka wanawake. Yamshina min ghairi dha'fin, wanatembea pasi na udhaifu, pasi na unyonge. Yarjuna alghanaima, hali ya kuwa wanatarajia ngawira, kwamba tunapokwenda tutapata ngawira huko. Wa kharaja fil jaishi, na wakatoka katika jeshi, yani wakaungana katika jeshi hilo 80 min almushrikin, watu 80 katika washirikina. Walikuwepo kuna washirikina ambao bado walikuwa hawajasilimu, wakaingia na wao katika jeshi. Minhum Safwan ibn Umayya wa Suhail ibn Amr, miongoni mwao ni Safwan ibn Umayya na Suhail ibn Amr. Walamma qaruba aljayshu min muaskari aladui, wakati jeshi lilipokaribia kambi ya maadui. Walamma qaruba aljayshu, wakati jeshi lilipokurubia, min muaskari aladui, kambi ya maadui. Saffa alayhi salatu wassalamu alghuzaa, aliwapanga safu Mtume sallallahu alaihi wasallam wapiganaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapanga wale wapiganaji kwenye safu. Saffa alayhi salatu wassalam alghuzat, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapanga safu wenye kupigana vita. Wa aqada alalwiyata, na akazifunga bendera. Wa aqada alalwiyata, na akazifunga bendera. Fa'ata liwaa almuhajirina li Ali ibn Abi Talib, akampa bendera ya muhajirin, akampa Ali ibn Abi Talib bendera ya muhajirin. Fa'ata liwaa almuhajirin li Ali ibn Abi Talib, akampa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu bendera ya muhajirin. Waliwaa al-Khazraj lilhubab ibn al-Mundhir, na akampa al-Hubab ibn al-Mundhir bendera ya Khazraj katika Ansar Khazraj. Waliwaa al-Aus li Usaid ibn Khudhair, na akampa Usaid ibn Khudhair radhiyallahu anhu bendera ya Aus. Waliwaa al-Khazraj lilhubab ibn al-Mundhir, na alimpa al-Hubab ibn al-Mundhir radhiyallahu anhu bendera ya Khazraj. Waliwaa al-Aus li Usaid ibn Khudhair, na akampa bendera Usaid ibn Hudhair, akampa Usaid ibn Hudhair bendera ya Aus.
Ansari vile vile. Wakadhalika ata alwiyata liqabail al-arabi al-ukhra, na kama hivyo alitoa bendera kuwapa makabila ya Waarabu, makabila mengine ya Waarabu. Wakadhalika ata alwiyatan, na kama hivyo alizitoa bendera liqabail al-arabi al-ukhra, kuwapa makabila mengine ya Waarabu. Thumma rakiba alayhi salatu wassalam baghlatahu, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akampanda nyumbu wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akampanda nyumbu wake albaghla, na wingi wake ni bighal, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Albighal ni wingi, baghla mmoja. Walabisa dir'ain wal bayda wal mighfar, na akavaa nguo mbili za chuma, kanzu mbili za chuma, na akavaa kinga ya kichwa, na akavaa kofia la chuma. Almighfar ni kofia la chuma, albayda ni ile kinga ya kichwani. Hadha, jambo liko hivi au jambo ni kama hivi. Waqad ujiba almuslimuna bikathratihim, na walijiona Waislamu kwa sababu ya wingi wao. Waislamu walikuwa wamejiona, tutafsiri kwa maalum pamoja kwamba binali majhul kwa maana. Ujiba almuslimuna, walipendezeshwa Waislamu na wingi wao, kwa maana walijiona kwa ule wingi wao. Waqad ujiba almuslimuna bikathratihim, walijiona Waislamu kwa sababu ya wingi wao. Falam tughni anhum shay'an, haukuwasaidia chochote. Falam tughni anhum shay'an, haukuwasaidia, haukuwanufaisha wao kitu chochote. Ule wingi walionao haukuwanufaisha. Fa inna muqaddimata almuslimin tawajjahat jihata aladu, hakika ile kikosi cha mbele, kile kikosi cha mbele cha Waislamu kilielekea upande wa adui, walikwenda mpaka kule kwa maadui. Fakharaja lahum kaminun kana mustatiran fi shi'abi alwadi, fakharaja lahum kaminun, kikawatokezea wao kikosi chenye kujificha, kikawatokezea wao kikosi kilichojificha. Fakharaja lahum kaminun, kikawatokezea wao kikosi kilichojificha. Kana mustatiran fi shi'abi alwadi, kilichokuwa kimejificha au kilichokuwa kimejificha katika njia za majabalini au njia za mabondeni. Wa madhayiqihi, na sehemu zake finyu, kwenye vile vichochoro vya kwenye milima majabali, kwenye mabonde kule, wao walikuwa wamejificha wale maadui. Kwa hiyo kile kikosi cha kwanza kilipoingia, kikatokezea kile kikosi cha makafiri kilichojificha. Fakharaja lahum kaminun kana mustatiran fi shi'abi alwadi, kikawatokezea wao kikosi kilichojificha, kana mustatiran, ambacho kilikuwa kimejificha, fi shi'abi alwadi, katika njia za mabondeni, wa madhayiqihi, na sehemu zake finyu. Waqabalahum binablin, na wakakabiliana nao kwa mishale, kwa kuwapiga mishale. Kaannahu aljaradu almuntashir, kana kwamba mishale hiyo ni nzige wenye kutapanyika. Mishale ikawa inakuja kwa wingi, wanarusha mishale tu kama vile nzige kwa ule wingi. Kaannahu aljaradu almuntashir, kana kwamba mishale huo au mishale hiyo ni nzige wenye kutapanyika. Falawa a'innata khaylihim mutaqahqirin, falawa a'innata khaylihim mutaqahqirin, wakazigeuza kamba za farasi wao hali ya kuwa ni wenye kugeuka nyuma, hali ya kuwa ni wenye kukimbia kinyume nyume. Kwa hiyo falawa a'inna, lawa ile itusiduna wala talwun ala ahad والرسول يدعوكم في أخراكم, talwun wala talwun. Sawa. Kwa hiyo hapa anasema falawa a'innata khaylihim, wakazigeuza kamba za farasi wao, mutaqahdirina, hali ya kuwa ni wenye kukimbia. Walamma wasalu ila man qablahum, na wakati walipowafikia waliokuwa nyuma yao, waliokuwa kabla yao, wale wa mbele waliposhambuliwa wakawa wanakimbia, walipowafikia wale waliokuwa nyuma yao, wale kabla yao, tabi'uhum fil hazima, na wao wakawafuatia katika kukimbia. Mbona wakimbia? Na wao wakaunganisha kwenye kukimbia Waislamu. Lima lahiqahum min ad-dahsha, Kwa yale yaliyowapata wao katika mshangao, katika mshtuko. Lima lahiqahum min ad-dahsha, kwa yale yaliyowapata wao katika mshangao au katika mshtuko. Walipatwa na mshtuko, kikosi cha kwanza charudi mbio, wanakwenda na wao wakaunganisha katika mbio, wakaongozana kwa wanakimbia. Amma Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fathabata ala baghlatihi, ama Mtume sallallahu alayhi wasallama alithibiti, yani alibaki juu ya nyumbu wake, fi maidani alqitali, katika uwanja wa vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabakia pale pale, akawa amesimama juu ya nyumbu wake. Wathabata ma'ahu qalilun min almuhajirin wal ansar, na wakathibiti pamoja na yeye wachache katika muhajirin na ansar. Minhum Abu Bakr wa Umar wa Ali wal Abbas wa ibnuhu al-Fadl wa Abu Sufyan ibn al-Harith wa akhuhu Rabi'a ibn al-Harith wa Mu'attab bin Abi Lahab. Miongoni mwao ni Abu Bakr as-Siddiq na Umar al-Faruq na Ali ibn Abi Talib al-Abbas ammu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ibnuhu, na mtoto wake Abbas ambaye ni Al-Fadl ibn Abbas, na Abu Sufyan ibn al-Harith, na ndugu yake Rabi' ibn al-Harith, na Mu'attib ibn Abi Lahab. Wao wakabakia. Wakana al-Abbas akhidhan bilijam al-baghla, na Abbas alikuwa ameshika au ni mwenye kuikamata lijamu au hatamu ya nyumbu, inaitwa lijamu au hatamu, ile kamba ya kumuongozea. Wa Abu Sufyan akhidhan birikabi, na Abu Sufyan ibn al-Harith ni mwenye kumshika yule mnyama ngamia. Wakana alayhi salatu wassalam, au kile kipando. Wakana alayhi salatu wassalam yunadi, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anaita, ilayya ayuha nnas, njooni kwangu enyi watu, watu wote njooni kwangu. Ilayya ayuha nnas, njooni kwangu enyi watu. Wala yalwi alayhi ahad, na hakuna anemfuata yeye yoyote. Watu washakimbia, hakuna anayesikia hizi habari. Wadhaqat bilmunhazimin al-ardu bima rahabat, na ikawa finyu kwa waliokimbia, ikawa finyu ardhi kwa wale waliokimbia pamoja na upana wake. Bima rahubat, pamoja na upana wake, yani ma rahbihi, ma itakuwa ni masdaria na bau itakuwa kwa maana ya maa, si bau ya sababia wala ya musa, yani ma bau ni kwa maana ya maa maiya. Wadhaqat bilmunhazimin al-ard, na ikawa finyu ardhi kwa wenye kukimbia. Bima rahbat, ay ma rahbihi, pamoja na upana wake. Ardhi ni pana, lakini wakaona ardhi imekuwa ndogo. Amma rijalu makkah alladhina hum hadithu ahdin bilislam, ama wale watu wa Maka ambao ni wageni kwa zama katika Uislamu, wale waliosilimu sasa wale. Walladhina lam yunza'u anhum, haija, na wale ambao hazijangolewa hazijaondoshwa kwa wao, ribqatu ashirk, vipogo vya shirki au kipogo cha shirki, kamba ya shirki, ribqat ashirk, kipogo cha shirki hakijaondoka kwao, yani ile kamba ya ushirikina bado wameivaa. Faminhum man fariha, kuna katika wao aliyefurahi. Kuna watu ambao walikuwa bado ule ushirikina uko ndani ya nyoyo zao, ndio wametoka kwenye Uislamu jana, ametoka kwenye ukafiri jana, na wengine hawajasilimu kamwe. Kwa hadithu ahdi bilislam, wageni kwa zama katika Uislamu. Kuna katika wao ambaye alifurahi kufurahika ile, afadhali Waislamu wameshindwa. Wa minhum man saahu hadha alidbar, na kuna miongoni mwao ambaye kulimhuzunisha kukimbia huku. Sio wote kwamba walikuwa katika hali moja, wengine walihuzunika na watu kukimbia wakahuzunishwa na hilo. Wa minhum man saahu hadha alidbar, na kuna katika wao ambaye kulimhuzunisha yeye kukimbia huku. Faqala Abu Sufyan ibn Harb, akasema Abu Sufyan ibn Harb, la tantahi hazimatuhum duna albahr, hakutakomelea kukimbia kwao mpaka baharini. Utakimbia hawa mpaka utafika baharini. Akasema maneno haya, la tantahi hazimatuhum duna albahr, hakutakomelea kukimbia kwao mpaka baharini, au pia ila baharini, unaweza kusema hivyo. Waqala akhun li Safwana ibn Umayyah alana batala as-sihr, Na ndugu yake Safwan bin Umayya akasema uchawi sasa hivi umebatilika, uchawi wote umechanguka, akiona kama Uislamu kama vile ni uchawi. Aha, uchawi umeshachanguka hapa, umeshindwa kuroga. Faqala lahu Safwan wa huwa ala shirkihi, faqala lahu Safwan wa huwa ala shirkihi, bila tanwini. Ikiwa na tanwini itakuwa ni ile ambayo ni mu'rab ile kule. Ipi nani kuikumbuka? Safwan ipi inakuwa ni mu'rab? Ni mu'rab munsarif. Naam, zipo katika aya sura Baqara ndio naitaka hiyo. Aliposemaje? Mathaluhu kamathali Safwan alayhi turab. Safwan kwa tanwini ile ni mu'rab, lakini kwa sababu ile sio alam, pamoja na kwamba kuna ziada alif wa nun, lakini kwa sababu sio alam, sawa, na wala sio, kwa hiyo ile ni munsarif. Hii kwa sababu ni alam, almani'u lahu min as-sarf al-alamiyatu wa ziyadatu al-alif wal lam. Kwa tusema وقال أخ لصفوان, sawa, ibn Umayya, akasema ndugu wa Safwan ibn Umayya, alana batala as-sihr. Faqala lahu Safwan, Safwan akamwambia, wa huwa ala shirki, na hali ya kuwa yuko juu ya shirki yake, uskut, nyamaza, fadda Allahu fak, Allah aukate mdomo wako. Wallahi la ayarubbani rajulun min Quraish, na apa kwa Allah kunilea mimi mtu katika Makuraish, khairun, ni bora, min an yarubbani rajulun min Hawazin, ni bora zaidi kwangu mimi kuliko kunilea mimi mtu katika kabila la Hawazin. Wa marra alayhi rajulun min Quraish wa huwa yaqul, walimpitia yeye mtu katika Makuraish na hali ya kuwa anasema, abshir bihazimati Muhammad wa ashabi, furahi, furahika kwa kushindwa Muhammad na masahaba zake, pateni furaha. Fawallahi la yajburunaha abada, na apa kwa Allah hawataliunga hili milele, yani hawezi kulipiza hili jambo hili milele, hawatakuunga kushindwa huku milele, ndio maana yake. Faghadhiba Safwan, akaghadhibika Safwani, waqala wailak, kuangamia na kuhurumia wewe, wailak, kuangamia ni kwako, waihaka ndio na kuhurumia na kuonea huruma, wailak, kuangamia ni kwako. Atubashiruni bidhuhuri al-a'rabi, unanipa bishara mimi ya kushinda mabedui. Atubashiruni bidhuhuri al-a'rabi, unanipa bishara mimi kwa kushinda mabedui, kwamba mabedui wameshinda. Wailak. Naam, falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Wamarra alayhi rajulun min Quraish wa huwa yaqul, na alimpitia yeye mtu katika Makuraish, mtu mmoja katika Makuraish, na hali ya kuwa anasema, abshir bihazimati Muhammad wa ashabi, furahika kwa kushindwa Muhammad na masahaba zake. Fa wallahi la yajburunaha abada, na hapa kwa Allah hawatauunga huo huko kushindwa, hawatakuunga kwa kushindwa milele. Faghadhiba Safwan wa qala, akaghadhibika Safwan na akasema, wailak, kuangamia ni kwako. Atubashiruni bidhuhuri al-a'rabi, unanibashiria mimi kushinda mabedui. Waqala Ikrima ibn Abi Jahl lidhalika ar-rajul, na akasema Ikrima bin Abi Jahl radhiyallahu anhu kumwambia mtu huyo, kaunuhum la yajburunaha abada laysa biyadik, kuwa wao Waislamu hawatakuunga huko kushindwa milele, hilo haliko katika mkono wako. Al-amru biyadillahi, jambo liko katika mkono wa Allah. Laisa ila Muhammadin minhu shay'un, hapana kwa Muhammad kitu chochote katika hilo. Ikrima alislimu, mtoto wa Abu Jahl radhiyallahu, mtoto wa Abu Jahl Ikrima bin Abi Jahl radhiyallahu anhu, akawa amesema maneno haya. Kwa hiyo kuwa watu wameshindwa na kwamba hilo wataweza kulilipiza, hilo sio katika jambo lako wala sio jambo la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo ni jambo la Allah. In udila alayhi al-yawm, wakishindwa leo, in udila alayhi al-yawm, akishindwa hivi leo, fa innal aqibata lahu ghadan, basi hakika ushindi utakuwa ni wake hapo kesho. Kama leo kashindwa, atashinda kesho. Naelewa, in udila alayhi, maana akishindwa, akishindwa al-yawma, In udila alayhi alyawma, akishindwa hivi leo, fa innal aqibata lahu ghadan, hakika ushindi utakuwa ni wake yeye kesho. Faqala Suhail ibn Amr, akasema Suhail bin Amr ambaye ni katika washirikina, bado alikuwa hajasilimu, wallahi inna ahdaka bikhilafihi la hadithun, akamwambia na hapa kwa Allah, hakika zama zako kwa zisizokuwa hilo, bikhilafihi, kwa lisilokuwa hilo, la hadithun, ziko mbali, wazungumza mambo ya mbali, sio kusema sasa hivi. Faqala lahu ya Aba Yazid, akamwambia Abu Yazid, inna kunna ala ghairi shay'in, hakika sisi tulikuwa hatuko katika jambo lolote. Wa uquluna dhahibatun, na akili zetu zilikuwa zimeondoka. Naabudu hajara la yadhuru wala yanfa'u, tulikuwa tunaabudu jiwe sisi, halidhuru wala halinufaishi. Sisi hatukuwa na akili, sisi tulikuwa tutafakari mambo sisi. Wabalaghat hazimatu baadhi alfarina Makka, na kukafikia kukimbia kwa baadhi waliokimbia mpaka Makka. Kuna watu walikwenda mbio breki ya kwanza Makka kwa ule uoga ambao ulikuwa umewapata, mbio wa kutazama, la yaluna ala ahadi warasulu yad'uuhum fi ukhrahum, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita kwa nyuma yao, njoni, wao wanakimbia. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuna watu wanakwenda kusimama Makka. Kullu hadha warasulu sallallahu alaihi wasallam waqifun makanahu yaqul, yote haya na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusimama mahali pake, anasema ana nabiyyu la kadhib, mimi ni nabii sidanganyi. Ana nabiyyu la kadhib, mimi ni nabii sidanganyi. Ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema maneno haya. Thumma qala lil Abbas, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abbas, kumwambia ammi yake. Wa kana jahwariya as-sawt, na alikuwa Abbas ni mwenye sauti kubwa. Jahwariya as-sawt, mwenye sauti kubwa, sauti yake inafika mbali. Nadi bil ansari ya Abbas, waiti ansari ya Abbas, Abbas waiti ansar. Fanada, akaita, ya ma'shara al-ansari, enyi kundi la ansar, ya ashaba bai'ati ridwan, enyi watu wa bai'ati ridwan. Nakumbuka siku ile mlichukua bai'a katika tahta ash-shajara, ya ashaba bai'ati ridwan. Fa asma'a man fil wadi, akawasikizisha walioko katika bonde lile, yani watu wote walio katika lile bonde wakawa wamesikia sauti yake. Wasara al-ansaru yaqulun labbaika labbaika, wakawa ansari wanasema tumekuitikia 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 wito mara baada ya mara, tumekuitikia tumekuitikia. Wayuridu kullu wahidin minhum an yalwiya inana ba'irihi, na anakusudia kila mmoja katika wao, au hali ya kuwa anataka kila mmoja katika wao kuigeuza kamba ya ngamia wake. Fayamna'uhu min dhalika, linamzuia yeye na hilo, yani kulifanya hilo, kathratu a'rabi almunhazimin, wingi wa Waarabu wenye kukimbia, mabedui wenye kukimbia. Swala kugeuza ngamia la mshinda kwa sababu wanaokimbia katika mabedui ni wengi. Fayakhudhu dir'ahu, kwa anachukua kanzu yake ya chuma, fayaqdhifuha fi unuqihi, anaitupia katika shingo yake. Wayakhudhu sayfahu wa tursahu, na anachukua upanga wake na ngao yake. Wayanzilu an ba'irihi, na anashuka kutoka kwenye ngamia wake. Wayukhalli sabilahu, na anamwacha, anamtelekeza. Wayaumu sauta, na anaikusudia sauti. Hatta jitamaa haula rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jam'un adhimun minhum, mpaka likakusanyika kando kando ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kundi kubwa katika hao Ansar. Wa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, na Allah tabaraka wa taala akateremsha utulivu wake juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallama na juu ya waumini, akaleta utulivu, watu wakapata utulivu wa nafsi, uoga ukawaondokea. Wa anzala junudan lam yarauha, na akaliteremsha jeshi ambalo hawakuliona. Fakarra almuslimuna ala Ala aduwihim yadan wahida, wakawashambulia Waislamu maadui zao kwa pamoja. Fantakatha fatlu almushrikin, ukabadilika ule mwelekeo wa washirikina au ikakatika kamba ya washirikina. Fantakatha fatlu almushrikin, unaweza kusema ukabadilika mwelekeo wa washirikina au ikakatika kamba ya washirikina. Watafarraqu fi kulli wajhin, wakatawanyika katika kila upande. La yaluuna ala shay'in, hawakigeukii kitu chochote, min al-amwali wan-nisa'i wadh-dharari, katika mali na wanawake na watoto. Wakawa wanawakimbia wake zao, mali zao na watoto wao. Watabi'ahum almuslimuna yaqtuluna wa yasirun, na waislamu wakawafuatia wao hali ya kuwa wanawaua na wanawateka. Fa akhadhu an-nisaa wadh-dharari, wakawachukua wanawake na watoto wadogo. Wa asiru kathiran min almuharibin, na wakawateka wengi katika wenye kupigana vita. Wa haraba man harab, na alikimbia aliyekimbia. Wajuriha hadha al-yawm Khalid ibn al-Walid, na alijeruhiwa katika siku hii Khalid ibn al-Walid, saifu min suyufi llahi al-maslul, jirahatin baligha, kwa majeraha yenye kuathiri, kwa majeraha mengi yenye kuathiri, jirahatin baligha, kwa majeraha mengi baligha yenye kuathiri. Waslama nasun kathirun, na wakasilimu watu wengi, min mushriki Makkah, miongoni mwa washirikina wa Makka. Lamma ra'awhu min inayati llahi bilmuslimin, wakati walipouona msaada wa Allah kwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu At-Tauba amelizungumzia jambo hili, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Hakika Allah jalla wa ala amewanusuru nyinyi katika viwanja vingi vya mapigano, na siku ya Hunain pia, wa yauma Hunain, na siku ya Hunain, idh a'jabatkum kathratukum, wakati ulipowafurahisha nyinyi, mlipojiona nyinyi kwa sababu ya wingi wenu, falam tughni ankum shay'a, ambao haukuwanufaisha nyinyi kitu chochote, wadhaqat alaykum al-ardu bima rahabat, na ikawa finyu juu yenu ardhi pamoja na upana wake, thumma wallaytum mudbirin, kisha mkageuka hali ya kuwa ni wenye kukimbia. Mwisho wake ikawaje? Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, kisha Allah jalla wa ala akauteremsha ule utulivu wake juu ya mtume na juu ya waumini. Wa anzala junudan lam tarawha, na akaliteremsha jeshi ambalo hamkuliona nyinyi. Wa'adhaba alladhina kafaru, na akawaadhibu wale waliokufuru. Wa dhalika jazaa'u alkafirin, na hayo ndio malipo ya makafiri. Kwa hiyo tukio hili Allah jalla wa ala amelielezea katika surati Tauba, tukio la Waislamu kupigana katika vita vya Hunain wakiwa wako wengi, wakasema leo hatutashindwa kwa sababu ya uchache. Ule wingi wao ukawa umewaghuri, lakini ndani ya jeshi kuna watu wasiofaa waliingia kwa ajili ya kufata ghanima, kupata ngawira. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuonyesha, akawapa mtihani kidogo, liyumahis Allahu, ili Allah afanye tamhisi sasa, achambue pale nani mkweli nani muongo. Kweli walipopigwa kishindo cha nguvu kabisa, ndio wakabainika wa kweli na waongo. Kuna watu walikimbia mbio nyingi sana, kile wanavyoitwa hawasikii. Mtume sallallahu alayhi wasallam, njooni jamani, niko hapa, watu hawasikii mbio. Ana an-nabiyyu la kadhib, ana ibn Abd al-Muttalib, tangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mara mwambia ammi yake Abbas, ita watu, waite Ansar. Wale watu wa kweli hasa walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakusanyika kwake, na kuna wengine walikimbia, naye anaofuatia Allah ametangaza tauba yake kwao. Kisha Allah tabaraka wa taala baada ya hapo akawa amewakubalia tauba wale wanaowataka. Haya, tumalizie sehemu iliyobakia. Anasema hadha, yafahamu vyema haya, walladhi hasala fi hadhihi alghazwa, na yale yaliyopatikana katika vita hivi, darsun muhimu min durusi alharb, Kuna somo muhimu miongoni mwa masomo ya vita. Darsun muhimu, kuna somo muhimu min durusi alharbi, miongoni mwa darasa za vita, miongoni mwa darasa za vita. Fa inna hadha aljaysha dakhalahu akhlatun kathirun, hakika jeshi hili liliingiliwa na mchanganyiko mwingi. Fa inna hadha aljaysha, hakika jeshi hili dakhalahu akhlatun kathirun, liliingiliwa na mchanganyiko mwingi min mushrikina wa a'rabin wa hadithi ahdin bil islam, miongoni mwa washirikina na mabedui na walio wageni katika Uislamu, wageni wazama katika Uislamu. Kama tunavyoona kwamba washirikina karibu 80 waliingia, lengo ni kufuata ngawira. Pia palikuwepo mabedui kutoka katika vijiji mbalimbali na watu wageni katika Uislamu walisilimu juzi tu hapa. Wa haulai siyan indahum nasrul islam wa khidlanuhu, na kwa watu hao na hawa kwa wao ni sawa, ni venye kulingana sawa mbele zao, na hawa ni yenye kulingana sawa mbele zao. Nasrul islami, kushinda Uislamu, wa khidlanuhu, na kunyimwa ushindi. Wao watu wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa sawa tu. Walidhalika badaru li awwali sadma ila alhazima, na kwa sababu hiyo walifanya haraka kwa kile kishindo cha kwanza tu kwenye kukimbia. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, badaru walifanya haraka li awwali sadma, kwa kishindo cha kwanza tu. Walipopigwa kishindo cha kwanza na washirikina, washirikina walikuwa wanarusha mishale bila ya kupumzika kwa wingi, kaannahu jaradun muntashir, mishale inakuja kama nzige waliotawanywa, wenye kutawanyika. Wakaona hapa twafa sisi, wakageuka wakaanza kukimbia. Walipoona wenzao wakimbia, na wao wakaunganisha kwenye kukimbia. Kwa kishindo cha kwanza tu walikimbia. Wakada tatimu alkalima ala almuslimin, na lilikurubia kutimia neno la kushindwa dhidi ya Waislamu. Wakada tatimu alkalimatu ala almuslimin, na lilikurubia kutimia neno la kushindwa dhidi ya Waislamu. Laula fadlullah, lau kama sio fadhila za Allah kuwepo. Fala yanbaghi an yakuna fil jayshi illa man yuqatilu khalisan mukhlisan min qalbihi, basi haitakikani kuwepo katika jeshi isipokuwa yule mwenye kupigana hali ya kuwa ni mwenye kuitakasa nia, mwenye kufanya ikhlasi kutoka kwenye moyo wake. Liyakuna mudafian haqqan an dini, ili awe ni mwenye kuitetea kwa ukweli dini yake. Liyakuna, ili apate kuwa mudafian, ni mwenye kuitetea haqqan, kwa ukweli, an dinihi, dini yake. Fala tamilu nafsuhu ila alfirar, isimili nafsi yake kwenye kukimbia. Khashyata mimma a'addahu Allahu lilfarin min alimi aliqab, kwa kuogopea kile ambacho amekiandaa Allah kwa ajili ya wenye kukimbia, nacho ni uchungu wa adhabu. Min alimi aliqab, nacho hicho alichokiandaa, mimi itakuwa ni ya bayani, nacho ni uchungu wa adhabu, adhabu chungu. Thumma amara alayhi salatu wassalam bijam'i as-sab'i wal ghanaim, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akaamrisha kukusanywa mateka na ngawira, kwamba mateka wote wakusanywe mahali pamoja, wal ghanaimi, na ngawira. Wakanat nahwa 24,000 ba'ir, na ilikuwa ni kiasi cha ngamia 24,000. Sio kidogo, ngamia 24,000 ni wengi. Kiasi cha ngamia 24,000. Ukiambiwa hapa pana kuku 24,000 ni kitu kingi, kitu kikubwa sana, ni uwanja umejaa. Sasa ngamia hao 24,000, sio mbuzi wala kondoo, ngamia 24,000. Wa akthar min 40,000 shah, na zaidi ya mbuzi na kondoo 40,000, sio 4,000 wala 3,000 au 200, 40,000 mbuzi na kondoo. Wa 4,000 uqiya min alfidda, na waqiya 4,000 za fedha. Fajumia dhalika kulluhu biljarrana, vyote hivyo vikakusanywa huko Jarrana. Amma almushrikun fatafarraqu thalatha firaq, ama washirikina waligawanyika au walitawanyika katika makundi matatu. Firqatun lahiqat bitaif, kundi moja lilikimbia kwenda Taif. Wa firqatun lahiqat binakhla, na kundi jingine lilikimbia kwenda Batnu Nakhla.
Wa firqatun askarat bi Autas, na kundi jingine lilipiga kambi katika sehemu ya Autas. Tutaona katika darasa itakayokuja mbeleni kuna ghazwat Autas, sio amu Autas. Naam, kwa leo tutaishia hapa, kesho tutakuja saria Abi Amir al-Ash'ari, alafu pia tutakuja kuona namna ngawira zilivyogawanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitoa pasi na kuogopea ubakhili. 25 hadhihi al-laila min Jumada al-akhirah.